Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ukitaja listi ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wana mahusiano au wamewahi kuwa na mahusiano ya watu wengi zaidi, nafikiri Diamond Platnumz hawezi kukosekana kwenye top 3 kutokana na idadi ya wanawake mbalimbali ambayo ameshawahi kuwa nao. Nataka nikupe nafasi tu ya kuweza kukumbuka baadhi ambao tunawakumbuka haraka haraka ambao wamewahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, msanii nguli kabisa kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Diamond amewahi kuwa kwenye mahusiano na mwanadada Wema Sepetu, na ni mahusiano ambayo yalikuwa pendwa na alikuwa maarufu zaidi na watu wengi sana walionekana kuyapenda hayo mahusiano na kuifurahia zaidi hiyo couple ya Diamond pamoja na Wema Sepetu. Lakini pia amewahi kuwa kwenye mahusiano na mtangazaji Peniel Mwingwila au unaweza kumuita DVJ Penny, na baadaye pia waliachana. Lakini pia ilikuwa ni moja ya mahusiano ambayo mara nyingi sana wamekuwa hayazungumziwi sana kwa sababu hayakupata umaarufu mkubwa sana kama ambavyo ilikuwa kwa Wema Sepetu. Lakini pia amewahi kuwa kwenye mahusiano na mkuu wa wilaya ya Kisarawe kwa sasa hivi, na kipindi hicho alikuwa ni Miss Tanzania pia namba 2 kwa mwaka 2006, akawa pia ni moja ya mwanamitindo maarufu Tanzania na mjasiriamali Jokate Mwegelo, na yeye amewahi kuwa pia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kwa wakati wake pia. Ni moja ya kapo pia ambayo ilipendeza na baadhi ya watu pia wakaipongeza kwamba ni moja ya kapo ya kuvutia sana ambao wamewahi kuiona Bongo. Lakini pia Diamond huyu huyu amewahi pia kuwa kwenye mahusiano na Jacqueline Wolper, na ni moja ya mahusiano ambayo hayakuwa maarufu sana kwa sababu mara nyingi ilikuwa ni kwa kificho na baadhi ya watu pia walikuwa hawajafahamu kabisa, lakini watu wa karibu pia wamewahi kuthibitisha kwamba ni kweli wamewahi kuwa kwenye mahusiano. Lakini pia Diamond huyu huyu amewahi kuwa kwenye mahusiano na bidada kuitwa Aunty Ezekiel ambaye sasa hizi ni mzazi mwenzie na Mose Iyobo pia, na ni mahusiano pia ambayo hayakuwa maarufu sana, bali watu wa karibu ndio ambao wanasema kwamba ni kweli walikuwa kwenye mahusiano, na ni mahusiano ambayo alienda baadaye yakakata pia, na kila mmoja kuwa na issue zake zingine. Lakini kuna wanawake kadha wa kadha ambao tayari waliripotiwa kuwa kwenye mahusiano na Diamond, mengine ni kimya kimya, lakini wengine wakapata umaarufu mkubwa sana. Moja ya warembo hao pia ni Zari the Boss Lady, ambao ni moja ya couple ambayo ilikuwa na nguvu sana Afrika. Couple ambayo inavyoonekana ni kweli kwamba walikuwa wanapendana kwa muda mrefu sana, takriban miaka 4 walikuwa kwenye mahusiano na kufanikiwa kupata watoto wawili. Namzungumzia Princess Tiffah, mtoto wa kwanza, pamoja na Prince Nillan ambaye ni mtoto wa pili, ambao ni watoto wa Diamond pamoja na mwana huyo mjasiriamali Zari the Boss Lady ambao wanaishi South Africa wote, na ni couple ambao baadaye ilikuja kuvunjika, ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka huu hapa 2018. Lakini pia Diamond amewekwa kwenye mahusiano, though mara ya kwanza ilikuwa ni ya kisiri kati yake pamoja na mwanamitindo Hamisa Mobetto, lakini ilikuja kufahamika baada ya Hamisa kujifungua na kupata mtoto wa kiume. Hapo ndipo ilikuja kugundulika kwamba amewahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na mara ya kwanza ilikuwa ni siri kubwa sana ambayo hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anafahamu kwamba wako kwenye mahusiano na vitu vingine kama hivyo. So hizo ni baadhi tu ya couple ambazo zimewahi kuwa na Diamond Platnumz. Nataka nikukumbushe pia kidogo kwamba baada ya yote hayo kutokea, Diamond juzi kati alikiri kwamba yuko single kwa sasa na hayuko kwenye mahusiano yoyote yale, na ni moja ya vitu ambavyo viliwafanya baadhi ya wanawake kuweza kuanza kumtolea macho kwamba kweli Diamond anaweza kuwa single na sio na mwanamke yeyote yule. Pamoja na kwamba juzi kati pia zimeanza kuvuma story kwamba yuko kwenye mahusiano na bidada kutoka Rwanda anaitwa Shaddy Boo, lakini hamna hata yoyote ambaye amethibitisha kwamba kweli kuna mahusiano kati ya Diamond na bidada huyo kutoka Rwanda, pamoja na kwamba baadhi ya watu wameanza kuhisi hivyo. Na juzi kwenye moja ya posti ambayo aliposti Ben Pol wakati wa ile Jibebe Challenge, alionyesha akiwa na bidada huyo Shaddy Boo kutoka Rwanda, na chini comment ya Diamond ilionekana kama inasema ndio ndio, lakini Ben Pol alicomment kwa chini kumjibu Diamond kwamba yeye ni mpenzi mtazamaji tu na mpenzi mlindaji, akimaanisha kwamba kuna mtu ambaye anamuown bidada huyo kuitwa Shaddy Boo all the way kutoka Rwanda. Na ni moja ya vitu ambavyo vilitafsiriwa kwamba inawezekana kweli Diamond yuko kwenye mahusiano na bidada huyo all the way kutoka Rwanda pia.
Lakini kabla hiyo halijaisha pia, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanamhusisha Diamond kwa kwenye mahusiano na bidada kuitwa Irene au unaweza kumuita Lini, na ni moja kina dada ambaye ni video vixen kwenye muziki wa Bongo Flava. Ameshatumika kwenye video kadhaa kama video ya Rayvanny. Ni mmoja kina dada ambaye ametumika na izungumzia ile kwetu, na ni mmoja kina dada ambaye ni mrembo kwa kweli, na mara kadhaa ameonekana akiwa pia karibu na Diamond. Kama utakumbuka wakati inatoka ile Jibebe, wakati wanafanya ile challenge ya Jibebe ya kujaribu kucheza style ya wimbo huo, kuna moja ya clip ilionyesha akiwa nyumbani kwa Diamond Madale, na yeye akiwa ni moja ya watu ambao alikuwa anafurahia ujio wa ngoma hiyo Jibebe kutoka kwake Diamond, Mbosso pamoja na Lava Lava. Na ikiripotiwa hapo awali ni kwamba walikuwa kwenye mahusiano, kwa baadhi ya watu wakaanza kuunganisha story kwamba inawezekana ni kweli wako kwenye mahusiano Diamond pamoja na bidada huyo kuitwa Lynn. Story imekuwa story sasa baada ya wawili hao kuonekana wako sehemu moja, na azungumzia Zanzibar ambapo Diamond kwa sasa yuko na amefikia kwenye hoteli inaitwa Hyatt by the way, na wale watu wa karibu haraka haraka ambao wamepenyeza picha wanamuonyesha bidada kuitwa Lynn pia yuko kwenye hoteli hiyo hiyo na yuko sehemu ambayo yuko Diamond pia, na wataalamu wa mambo wanasema inawezekana pia ikawa ni mahusiano ambayo yamezaliwa kati ya Diamond pamoja na Lynn, na ndio maana wako pamoja huko Zanzibar na wanakula maisha pia. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo kwa sasa vina trend na baadhi ya watu wameanza kutoa comments tofauti tofauti baada ya kumuona Lynn yuko na Diamond sehemu moja. Wengine wakiwa wanasema ni couple kwa sababu Diamond alisema yuko single, kwa hiyo si vibaya kumjaji sana, inawezekana ameamua kumchagua bidada huyo na kuwa naye kwenye mahusiano. Wengine wakiwa wanasema labda anajiiba na ameshakataa kwamba hako kwenye mahusiano, kwa nini wanaendelea kuwa karibu pia. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinaendelea kutrend, kila mmoja akiwa na maoni yake kuhusu hicho ambacho kinaendelea. Nimeona comments nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona comment ya Sofia Mohamed amesema kwa hiyo tukafumanie, au akijaribu kuwauliza wale watu ambao wameanza kwa comments kuhusu uwepo wa Diamond pamoja na Lynn kule Zanzibar. Lakini Beauty Monk amesema da, noma kweli. Lakini Titus Kafupi amesema nilikuwa nampenda Mondi kwa kazi zake, kwa sasa nahisi kumtapika, sio kwa laana hii. Kipindi huyo Irene hajaolewa na dogo, na alikuwa anamaanisha Lynn hajakuwa kwenye headlines, tulikuwa hatuoni kabisa, lakini sasa hizi da, kazi kweli kweli. Lakini Zubi Biani amesema kumbukage kutumia kinga tu, bora Zari alijitoa. Diamond da ni tatizo la moyo, akiwa bipu tu wanampigia. Lakini Jean Malilo amesema Chibu lazima na mimi niwe na nyota kama ya Chibu in my future. Lakini Petronila Ngaiza amesema kuna wanaume wenzenu wanatia aibu sana. Lakini Mkamilifu Simba amesema kwani Chibu ni wa kike jamani, kidume hicho mwacheni wale tu, kwa sababu hakuna namna. Wakumbuke mwanaume hachuji ila mwanamke anachuja, wajiandae. Lakini Kabisa TV amesema it's okay, maybe she will be a video queen. Lakini it is C4 amesema Diamond is too much. Elisha M38 amesema haina noma kaka, pamoja sana mzee, wote tushamshabikia huyu kijana kumbe. Kwa hiyo hata anachokifanya ni sahihi tu, hakuna namna. Ronnie Platnumz amesema akaenda kushoot video. Bwana, msianze kumjaji vibaya, tusijaji vitu ambavyo hatujavijua. Lakini naona pia comment ya official Idi Kamte amesema anaitwa Diamond Zela kuwaombea kila siku anapata waumini wapya. Eli Joff amesema okay sawa, lakini hamwezi kumaliza siku bila kumwandika huyu jamani maarufu sana. City Binti Kamanda amesema na wengine tupo kwenye foleni tunamtaka Chibu tu. Lakini Ngoda Bahati amesema wote ni wajinga tu, huyo dada mwenyewe anashindwa kujiheshimu ni tatizo. Lakini Titi Omari amesema kwani kuna ubaya gani? Labda wapo kikazi. Mondi akifuatana na mwanamke kosa tu, inajulikana kwenye mahusiano, kitu ambacho si sahihi. Kwa hizo ni baadhi ya comments ambazo zimetokea baada ya kumuona bidada huyo kuitwa Lynn akiwa karibu na Diamond, na baadhi ya watu sasa wameanza kujaji kwamba inawezekana ni couple mpya ambayo inakuja mjini, na ndio maana wawili hao wameonekana karibu na kuonyesha kwamba kuna ukaribu wote ambao unaendelea. Lakini baadhi wengine wanasema kwamba inawezekana ni kazi ndio ambacho kimeweka karibu, labda Diamond ameenda kushuti video yake mpya huko Zanzibar, kwa sababu ameongozana na baadhi ya memba wengine wa WCB. Nimemwona Lukamba, lakini nimemwona mtu kama Mbosso pia ambaye alikuwa naye pia kwenye clip nyingine ambao wanaonekana wako gym wanapiga zoezi. Kwa hiyo inawezekana ni Project mpya ambayo wameenda kuirecord na ndio maana wanaonekana wako pamoja kati ya bidada huyo kuitwa Lyyn pamoja na Diamond Platnumz. So for any comment ambacho unafikiria kitu gani kinaendelea kati ya Diamond na huyo bidada, unaweza ukadropisha comment yako sehemu ya comment hapo chini, then tutaruka na comment yako kuweza kujua kwa upande wako unafikiri nini kwenye hili ambalo linaendelea kati ya Diamond na bidada huyo kuitwa Lyyn, video vixen kwenye muziki wa Bongo Flava. Unafikiri ni couple au ni kazi tu wanaenda kushoot kwa jinsi ambavyo wao unafikiria haraka haraka? So ukidondosha comment yako, lakini ukiendelea kutufuatilia pia utakuwa umefanya cha msingi zaidi. Na wewe kwa mara ya kwanza ambaye unatufuatilia, tuseme shukrani nyingi sana zikufikie, na inabidi ubonyeze sehemu ambayo imeandikwa subscribe, na hapo chini utaona alama ya kengele, ibonyeze ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakupostia.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.